إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، يقول الله تبارك وتعالى: قل هل يستوي الذين يعلمون والذين لا يعلمون إنما يتذكر أولو الألباب. عباد الله، Allah subhanahu wa ta'ala sema, qul, sema, kuambia ewe mtume mtukufu wa daraja, hal yastawi alladhina ya'lamun walladhina la ya'lamun, je, wako sawa wale waliokuwa na elimu na wale wasiokuwa na elimu? Innama yatadhakkaru ulul albab, kwa hakika wanaozingatia ni wale wenye akili. ويقول الله تبارك وتعالى: أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق كمن هو أعمى إنما يتذكر أولو الألباب. الله سبحانه وتعالى سما: أفمن يعلم أنما أنزل إليك من ربك الحق, je, wale wanaojua kuwa yale walioteremshiwa kutoka kwa Mola wako ni haki, kaman huwa a'ma, je, hawaweza kuwa sawa na wale ambao ni vipofu? Allah subhanahu wa ta'ala akawafananisha watu wasiokuwa na ilm, watu majahil, kuwa ni vipofu, waliyadhu billah. Innama yatadhakkaru ulul albab, kwa hakika wenye kuzingatia ni wale wenye akili. Ibadallah, Allah subhanahu wa ta'ala amepigia mfano wa yule mwenye elimu na asiyekuwa na elimu, bimaana yule ambaye kwamba hana ilmu, waliyadhu billah, mfano wake ni kama kipofu, bimaana haifahamu ile haki ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameteremsha. Ibadallah, anaitafuta elimu ya kisheria na kufuata njia ya kutafuta elimu, basi huyo Allah subhanahu wa ta'ala amemtakia khairi. فعن معاوية رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من يريد الله به خيرا يفقهه في الدين. رواه البخاري ومسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man yuridillahu bihi khairan, yule ambaye kwamba Allah subhanahu wa ta'ala humtakia khairi, yufaqihu fi din, Allah subhanahu wa ta'ala humfahamisha dini yake. ويقول الله تبارك وتعالى وقل رب زدني علما. Allah subhanahu wa ta'ala amwamrisha mtume wake alayhi salatu wassalam kuomba ziada katika jambo la ilm. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala wa qul rabbi zidni ilma, akimwamrisha mtume wake aseme ewe Mola wangu mlezi niongezee elimu. Ibadallah, hakuna jambo lolote ambalo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amemwamrisha mtume wake kuomba ziada isipokuwa jambo la elimu. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فعن أنس بن مالك رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: طلب العلم فريضة على كل مسلم. رواه ابن ماجه. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, talabul ilm, kutafuta elimu ya kisheria, fariidatun ala kulli muslim, ni faradhi juu ya kila Muislamu. Ibadallah, wengi katika sisi twadhania kuwa kutafuta elimu na kuenda kuhudhuria majalisul ilm wa majalisul dhikr na kuenda kwenye madaris, basi mambo haya ni kwa watoto peke yao, waliyadhu billah. Lakini hatufahamu ibadallah kuwa kutafuta elimu haina umri wala haina wakati. Wakati wowote ni wajib kujifunza elimu ya kisheria, sawa uwe na mvi nyeupe au nyele nyeupe, ni lazima ikiwa ufahamu ibada zako uketi chini ufundishwe elimu ya kisheria. Ibadallah, talabul ilm fariidatun ala kulli muslim, kutafuta elimu ya kisheria ibadallah ni wajibu kwa kila Muislamu. Ibadallah, miongoni mwa elimu ambazo kwamba ni wajibu kwa kila Muislamu wala hapati udhuru mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni kujifundisha elimu ya tauhid. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbik. Allah subhanahu wa ta'ala asema fa'lam, na hii ni fi'l amr, ni wajib, sawa iwe ni mwanamume au mwanamke au mtoto au mtu mzima, ni lazima ujifunze elimu ya kisheria. Ibadallah, fa'lam, na hii ni fi'l amr, bimaana si jambo la khiyari, ikitaka utahudhuria, ukitaka usihudhurie, ni wajib. Ibadallah, fa'lam annahu la ilaha illa Allah, ujifunze jambo la tauhid. Ibadallah, leo jambo la kusikitisha ibadallah ni kuwa walinganizi hawalinganii jambo la tauhid, wamejeka mbali na jambo la tauhid. Tufahamuni ibadallah, da'wa ambayo kwamba hailinganii kwenye tauhid ni da'wa batila, da'wa fashila. Mitume wote walikuwa wakilingania kwenye tauhid. Yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allah wajtanibu at-taghut. Allah subhanahu wa ta'ala akieleza malengo ya kutumiliza mitume, yaqulu Allah tabaraka wa ta'ala, Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan, na kwa hakika tumetumiliza kwenye kila kipote, kwenye kila umma, kwenye kila kizazi mitume. Ani'budu Allah, wapate kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, wajtanibu at-taghut, na kujiweka mbali na kuabudu taghut, alladhi yu'badu min duni Allah wa huwa radin, yule ambaye kwamba huabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, kisha akaridhia kule kuabudiwa. Ibadallah, tufahamuni kuwa elimu ya tauhid ndio elimu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na kutafuta elimu ya tauhid ndio wepesi wako wa kuelekea kwenye pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. فعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. رواه مسلم. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, man salaka tariqan, yoyote atakayefuata njia, yaltamisu fihi ilman, atafuta elimu ya kisheria, sahala Allahu lahu bihi tariqan ila aljanna, Allah subhanahu wa ta'ala atamfanyia wepesi na usahali njia yake kuelekea peponi. Ibadallah, hii elimu ya tauhid ndio elimu tukufu na elimu bora mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima tutizame elimu hii itaichukua kwa nani, na elimu yoyote lazima umtizame yule ambaye kwamba wachukua kwake elimu. Qala Muhammad bin Sirin rahimahullah, inna hadha al-ilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Hii elimu ya kisheria ni dini, ibadallah. Elimu nyinginezo kama ni elimu ya biology ama ni chemistry, waweza kusoma kwa mwalimu yoyote, lakini elimu ya dini, ibadallah, hii ni dini. Fandhuru, tizameni mwachukua kwa kina nani dini yenu. Yawezekana ibadallah ukachukua elimu yako ya tauhid kwa mulhid, kwa mushrik, kwa mubtadi, akakuhalisia mambo ambayo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameyataja kwenye kitabu chake na sunna za Bwana Mtume kwamba ni shirk, akakwambia kwamba ni tauhid. Mambo ya bid'a akakwambia kwamba ni sunna. Kwa hiyo ibadallah, tizama elimu yako waichukua kwa nani, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam asema watakuja walinganizi wenye kulingania watu kwenye moto, watawahalalishia kuja kwa siku Allah subhanahu wa ta'ala, watawahalalishia mambo ya kutufu kwenye makaburi na mengineyo, waliyadhu billah. Kwa hiyo ibadallah, inna hadha alilma din fanzuru amman ta'khudhuna dinakum. Wallahu a'la wa a'lam. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك، وبارك الله فيكم.